Ndugu zangu, kama alivyonitambulisha ndugu yangu katibu wa mbunge, kwa ambao wanifahamu, kuna wengine tumeonana leo, lakini wengi tumeonana sana. Hii nafikiri ni mechi yangu ya tatu nafikiri. Napita pita kila viwanja, nimejitahidi kukimbia niwahi hii mechi, lakini nimeichelewa. Poleni sana watu wa Ibungilo, mjipange mechi inayo, bado mna nafasi. Walishinda mechi iliyopita, si ndio? Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Kafiti William Kafiti, ndiye mbunge mlionichagua katika jimbo hili la Ilemela. Awali ya yote, kwanza niwapongeze kwa kujitokeza na kuwatia moyo wachezaji wetu katika mashindano haya. Na mimi kama mbunge nimejitahidi kuandaa mashindano mazuri, mashindano ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea. Kwa hiyo nategemea tutakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu timu zote zimejipanga. Na mkiangalia ndugu zangu, kabumbu linalopigwa hapa ni kabumbu la kisasa kabisa, si ndio? Watu mna enjoy, lakini vile vile niliamua mashindano haya kuyapa yazi ya hali ya juu, na mmeona leo hata marefali wanaochezesha mechi hizi sio mchepe mchepe, si ndio? Ni marefali waliokizi viwango vya FIFA. Kwa hiyo mashindano haya tunayachukulia kwa uzito mkubwa. Lengo kubwa tunataka tutoe vipaji. Shafi Dauda na timu yake wako hapa wanaangalia wachezaji. Pamba technical team wako hapa na vilabu vingine. Kwa hiyo tunaamini baada ya mashindano haya vijana wetu wataweza kuchukuliwa na timu mbalimbali. Lakini tunataka waende mbali zaidi. Tuna academy za Alliance, tuna academy za Shafi Dauda, tunaamini vijana wetu wataenda. Shafi Dauda ameniahidi vijana 10, lakini kama watatokea watazidi 10, ameniambia ataongeza. Pigeni makofi Shafi Dauda. Kwa hiyo mimi ninaamini mpira ni afya, mpira ni ajira, lakini mpira unaleta mshikamano. Sisi kama vijana watu wa Ilemela tunatakiwa tushikamane, si ndio ndugu zangu? Na mimi wakati wa kampeni niliwaambia mimi nitakuwa mbunge wa wananchi. Mimi nitakaa na wananchi sambamba kuhakikisha kero zao zote tunazishughulikia kwa wakati. Na kupitia mashindano haya tumesema hii ni trailer tu. Kafiti Cup ya mwakani, haisee, ukimisi mzee ni shida. Piga makofi kwa mashindano haya. Kwa hiyo vijana wenzangu, ni muda mrefu tumekuwa tukiomba jimbo hili liongozwe na vijana, si ndio? Vijana tumepewa fursa. Jamani, mambo yanafanyika hayafanyiki? Mambo si yanafanyika? Na mimi niliwaahidi ni kiongozi ambaye nitasimamia maslahi ya wananchi. Ni kiongozi ambaye nitahudumia kila mmoja bila kujali itikadi ya chama chake. Ndio maana haya mashindano hayamilikiwi na Chama cha Mapinduzi. Haya mashindano yanamilikiwa na wananchi wa jimbo la Ilemela. Mjipigie makofi. Ndio maana mashindano haya yanasimamiwa na watendaji wa kata. Hawa ndio waangalizi wa mashindano haya katika kata zote 19. Maana yake ni kwamba hatuhitaji kuwa na ubaguzi. Siasa zimeshaisha. Sasa hivi ni muda wa kufanya nini? Wa kufanya kazi. Na mimi kama mbunge wenu nitahudumia watu wa dini zote, wa vyama vyote bila kubagua. Na mfano huo nimeendelea kuuonesha kupitia mashindano haya. Mashindano haya kuna watu wa Chadema, kuna watu wa ACT, kuna watu wa Chauma, kuna watu wa CCM, wote kwenye mashindano haya tumekuwa wamoja. Kwa hiyo kikubwa tunachokihitaji ni umoja na mshikamano kwa wakazi wa jimbo la Ilemela. Na nyinyi kama vijana muendelee kunipa ushirikiano, muendelee kuniombea. Mchizi mwenzenu nimetoboa na nyinyi lazima mtoboe, au vipi? Kwa hiyo haya matunda tunakula wote, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mtembee kifua mbele, mko na kijana mwenzenu. Lakini la mwisho niwaombe, fainali zijazo, kwanza ile 16 bora tutatumia uwanja mmoja. Tutatumia uwanja mmoja, tutatumia uwanja wa Sabasaba. Lakini vile vile tutakuwa na fainali, si mliona World Cup?
Mliona maandalizi ya World Cup? Sasa ndio fainali yetu kwenye jimbo la Ilemela itakuwa hivyo hivyo. Mjipigie makofi. Kafiti oye! Kafiti safi! Kwa hiyo tutakuwa na siku ya muhimu katika jimbo la Ilemela. Njooni pale siku hiyo, tutakula na kunywa siku ya fainali. Kwa hiyo unayekunywa wewe noa meno nyumbani usile, utakuja kula pale Sabasaba. Sio tumeelewana eh? Kuna mambo mazuri, maisha ndio haya haya, hamna maisha mengine, si ndio? Kwani nyinyi hamtaki kula hela za mbunge? Si mnataka ndugu zangu? Sasa mimi nikipata na nyie si mmepata? Kwa hiyo tunahitaji kuleta furaha, tunahitaji kuleta amani kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe sana, fainali zetu twendeni tukawape moyo vijana wetu, twendeni tukawape moyo timu zote zilizoshiriki, kwa sababu tutakuwa na mashindano yaliyokizi viwango, si ndio ndugu zangu?
Tutakuwa na mashindano yaliyokizi viwango, si ndio ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, tuendelee kuja viwanjani kusapoti watu wetu, na mimi kama mbunge nitaendelea kupita.
Baada ya kusema hayo, tuendelee kuja viwanjani kusapoti watu wetu, na mimi kama mbunge nitaendelea kupita.
Leo nilitamani sana niangalie mechi hii, lakini nimeanzia kule Igombe, nimekuja Buswelu, nimepita hapo Sabasaba.
Leo nilitamani sana niangalie mechi hii, lakini nimeanzia kule Igombe, nimekuja Buswelu, nimepita hapo Sabasaba.
Sasa muda hapo kwa umefanyaje? Umeniishia.
Sasa muda hapo kwa umefanyaje?
Lakini hapa nimeshaangalia mechi tatu nafikiri.
Umeniishia. Lakini hapa nimeshaangalia mechi tatu nafikiri.
Mechi tatu. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo kuona kama kuna mapungufu ya aina yote, na pia ili kujua kama kuna mapungufu tuweze kufanyaje?
Mechi tatu. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo kuona kama kuna mapungufu ya aina yote, na pia ili kujua kama kuna mapungufu tuweze kufanyaje?
Kuyarekebisha. Lakini baada ya kusema hayo, ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Ilemela, mimi niwashukuru sana kwa upendo mkubwa.
Kuyarekebisha. Lakini baada ya kusema hayo, ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Ilemela, mimi niwashukuru sana kwa upendo mkubwa.
Kama mbunge wenu, muendelee kunipa sapoti, muendelee kuniombea ili tuweze kuitengeneza Ilemela mpya, si ndio ndugu zangu?
Kama mbunge wenu, muendelee kunipa sapoti, muendelee kuniombea ili tuweze kuitengeneza Ilemela mpya, si ndio ndugu zangu?
Pamoja na hayo, mimi nawashukuru vijana wenzangu, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu.
Pamoja na hayo, mimi nawashukuru vijana wenzangu, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu.
Leo kikinuka hapa, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia.
Leo kikinuka hapa, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia.
Sisi ndio Tanzania, tulizaliwa hapa, tutazikwa hapa.
Sisi ndio Tanzania, tulizaliwa hapa, tutazikwa hapa.
Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, ni muda mrefu tulikuwa tunahitaji mbunge kijana, au nimeanza kuwa mzee jamani?
Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, ni muda mrefu tulikuwa tunahitaji mbunge kijana, au nimeanza kuwa mzee jamani?
Hata mvi bado jamani. Kafiti oye!
Hata mvi bado jamani.
Sasa tuna slogan yetu tumalizie.
Kafiti oye!
Tunasema Ilemela itajengwa, Ilemela Ah, sijasikia jamani.
Sasa tuna slogan yetu tumalizie. Tunasema Ilemela itajengwa. Ilemela.
Ilemela.
Ah, sijasikia jamani.
Ilemela. Sisi ndio Ilemela, au sio bwana?
Ilemela.
Hamna mtu mwingine wa kutujengea Ilemela zaidi yetu sisi wenyewe, au sio?
Sisi ndio Ilemela, au sio bwana? Hamna mtu mwingine wa kutujengea Ilemela zaidi yetu sisi wenyewe, au sio?
Kaka anahoja hapa, njoo nikupe upendeleo, hii mic ya kwenu jamani, au sio?
Kaka anahoja hapa, njoo nikupe upendeleo, hii mic ya kwenu jamani, au sio?
Waibungilo amefika eh? Pole kwanza bwana, pole bwana.
Waibungilo amefika eh?
Pole. Lakini sasa hii pole hii inabidi isindikize na Pepsi baridi, au mnasemaje jamani?
Pole kwanza bwana, pole bwana. Pole. Lakini sasa hii pole hii inabidi isindikize na Pepsi baridi, au mnasemaje jamani?
Ya Kirumba. Mbunge wa jimbo la Ilemela anakabidhi zawadi kwa mchezaji bora wa mchezo wa leo Davis kutoka timu ya Kirumba. Yes.
Ngoja okote kidogo.
Unajisikiaje Davis?
Ngoja kwanza achukue hela. Achana mambo ya kuja achukue hela. Okota chukue hela.
Yes, Mheshimiwa mbunge anatoa zawadi kwa man the mechi wa mchezo wa leo kiasi cha shilingi 50,000 pamoja na t-shirt moja. Unajisikiaje baada ya kuwa umeteuliwa kuwa ni miongoni mwa mchezaji wa leo? Karibu.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kushinda. Kwa hiyo tumecheza vizuri, nimekuwa mchezaji bora lakini nimefuata maelekezo ya mwalimu.
Yes, unazungumziaje mbunge wa jimbo la Ilemela kwa zawadi ambayo ameitoa kwako?
Mbunge yuko vizuri, anajitolea, anawapenda watu wake, yuko vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo tunampenda sana, aendelee kufanya hivi hivi anavyoendelea kufanya. Tunampenda sana.
Neno gani la mwisho unatoa kwa mbunge?
Neno la mwisho naomba wananchi waendelee tu kuja hapa kuwa wengi kwa sababu mashindano ni mazuri, watu wana enjoy, hivyo tu.
Leo Kirumba mmeshinda, mmejiandaaje sasa na mechi ijayo?
Ya mwanzo huu ndo tumejiandaa vizuri. Mechi ijayo inayokuja tutacheza vizuri pia, tunahitaji kushinda mechi zote. Bado hatujafuzu, kundi bado ni gumu. Kwa hiyo tunahitaji tushinde mechi zote. Yes.
Asante. Huyu alikuwa ni mchezaji bora ambaye ametokana na mchezo wa leo baina ya timu ya Kirumba. Baada ya hapo sasa tunaomba kocha wa timu ya Kirumba pamoja na kocha wa timu ya Ibungilo ili nao waweze kuzungumza. Kocha wa timu ya Ibungilo au kaingia mitini. Kocha wa timu ya Ibungilo Pamoja na kocha wa timu ya Kirumba. Yes, unaweza kaenda. Kocha wa timu ya Kirumba. Yes. Kocha wa timu ya Kirumba tayari kashafika. Kocha wa timu ya Ibungilo, tafadhali tunakuomba uweze kurejea. Haya, tunakwenda kuzungumza. Kocha wa timu ya Kirumba, leo wewe umeibuka ushindi, umeuonaje mchezo wa leo?
Kwanza kwa majina naitwa Adam Kasisi, ni kocha wa timu ya kata ya Kirumba. Kwanza awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo, kwa sababu hii ligi ni ngumu tofauti na ligi ambayo tumekwisha pita. Kwa hiyo ligi ni ngumu sana. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yanahitaji ubunifu mkubwa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda mchezo wa pili.
Asante. Umejiandaje na mechi ijayo? Manake leo wewe umeshinda.
Bado ni mapema kusema kwamba nimepita. Ninajiandaa kuhakikisha mechi ijayo unapata matokeo mazuri ili niweze kufuzu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge William Kafiti kwa sababu ni mbunge aliyejitolea kwenye haya mashindano. Zawadi iliyowekwa ndio inasababisha kunakuwa na ugumu sana wa mashindano hayo. Lakini kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaona kama ni mashindano ya kawaida, na nikuhakikishie siku zinavyozidi kwenda ndio utaona mashindano yanakuwa magumu zaidi. Hapa tuko kwenye hatua ya awali, lakini mbele kutakuwa na mashindano makubwa zaidi na wananchi wategemee kupata burudani nzuri ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Umesema zawadi. Kwa nini zawadi kiasi gani ambacho Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela ameweka? Waambie wananchi.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Kafiti William Kafiti ametoa milioni 5 kwa mshindi wa kwanza, lakini pia atapata fursa ya kwenda mjengoni pale Dodoma kuweza kuzuru kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni fursa kubwa sana, ndio maana tunapambana tupate hiyo fursa. Kwa hiyo timu zote zinazopambana ni kupata fursa hiyo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie sisi tutapambana na timu zote pia, lakini zitapambana. Yote kwa yote tumwachie Mwenyezi Mungu kwa hatua inayofuata.
Ushauri wako kwa mbunge wa jimbo la Ilemela?
Mimi kwanza kabla ya ushauri nimpongeze kwa sababu ni miezi 6 toka ingie madarakani, kuna kitu amekionyesha. Unajua ukiingia mapema hivi na kwa hali iliyokuwepo na akaanzisha kitu kama hichi, kwa kweli lazima tumshukuru na tumpe pongezi. Wananchi tu wamuunge mkono kwa sababu tayari ndio mbunge wetu ndani ya miaka 5 na uhakika miaka inayofuata inawezekana zawadi ikawa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo na mimi ni muombe Mheshimiwa mbunge miaka inayokuja aendelee kuboresha, aendelee kuboost, aendelee kuboost. Kwa kweli atakuwa amefanya jambo zuri sana. Mimi nampongeza na namshukuru, namtakia kila la heri katika utendaji wake wa kazi huko mjengoni. Awasemee wananchi pia. Hapa tuko kwenye michezo, lakini atusemee huko tulipo ili wananchi waweze kuendelea kupata fursa za kimichezo na mambo mengine ya kijamii.